Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Kipute cha kombe la dunia mwaka 2022 kung'oa nanga chini ya masaa 48. Tunakuletea kionjo tu cha utakachopokea ndani ya mwezi mmoja wa mashindano hayo. Baadaye Equatorial Guinea kufanya uchaguzi mkuu Jumapili hii, huku kiongozi aliyetawala kwa muda mrefu akijaribu kuongeza muda wa utawala wake kwa miongo minne. Kisha mwanamuziki kutoka Tanzania Mbosso anatupa taswira safari yake ya mziki huku akipambana na maradhi ya moyo. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Natumai hujambo sehemu yoyote unayotutegea. Hiki ni kipindi cha biashara, kipindi cha habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu ni Hamida Abubakar. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa baada ya miaka minne. Mchuano wa kandanda wa kombe la dunia unang'oa nanga Jumapili hii nchini Qatar. Mechi ya kwanza itakuwa siku ya Jumapili kati ya wenyeji Qatar na Ecuador. Waandalizi wanakadiria kwamba takriban mashabiki milioni 1.5 watashiriki michuano hiyo itakayofanyika katika kipindi cha siku 28. Kwa jumla mechi 64 zitachezwa ili kutambua mshindi na timu 32 zitashiriki katika michezo hiyo, huku Afrika pia vile vile ikiwakilishwa na timu tano ambazo ni Cameroon, Ghana, Morocco, Senegal pamoja na Tunisia. Hata hivyo ni pigo kwa Senegal ambapo ilishinda kombe la mataifa ya Afrika AFCON awali mwaka huu, kwani itakosa huduma za mshambuliaji wake matata sana Sadio Mane ambaye amefanyiwa upasuaji wa goti. Sasa nimezungumza na mwanahabari wa BBC Salim Kikeke ambaye yuko Qatar kwa michuano hiyo na kuangazia tu jinsi hali ilivyo kabla ya michuano hayo kuanza rasmi.
Kutizama Hamida, nchi iko tayari kwa sababu kama utakumbuka mwaka 2010 wakati Katari inapewa kwa mwenyeji wa kombe la dunia kulikuwa na kiwanja kimoja tu cha soka. Katika kipindi hiki cha miaka 12 iliyopita wameweza kujenga viwanja 7 vipya. Kwa hiyo wako tayari, lakini hali ya shamra shamra kupita katika mitaa ya jiji la Doha imepambwa, hasa wakati wa jioni, sababu mchana kunakuwa na joto sana. Hivi tunavyozungumza kuna joto kweli kweli.
Umeangazia michuano mingi sana ikiwemo kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Kwa sasa tukitizama masuala ya biashara, kuna fursa gani ambazo zimejitokeza kwa sasa?
Mapato sasa ya muda mrefu au ya muda mfupi ni swali ambalo wachumi wengi wamekuwa wakijiuliza hasa inapokuja kuandaa michuano kama hii. Lakini ukitizama hii ni moja ya michuano yenye gharama sana kuandaliwa ya kombe la dunia duniani. Wametumia takriban zaidi ya dola bilioni 200, na kuonyesha tu tofauti kati ya michuano mingine ya kombe la dunia. Michuano ya Urusi miaka 4 iliyopita walitumia kama dola bilioni 11.6, alafu michuano ya Brazil miaka 4 nyuma tena ilikuwa takriban dola bilioni 15 hivi. Kwa hiyo unaona tofauti ya fedha za maandalizi, lakini Qatar ni nchi tajiri, ina mafuta ya kutosha. Kwa hiyo ilikuwa na uwezo wa kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kuandaa, na si tarajii kwamba wanategemea kupata faida kutokana na fedha ambazo wamewekeza, kwa sababu tayari ni nchi tajiri, lakini kubwa kwao zaidi ni kujitangaza duniani na kuonyesha kwamba wao ni taifa ambalo linaweza kufanya shughuli au kuandaa michuano au shughuli zozote kubwa kama hizi. Lakini ukitizama katika upande wa biashara, kawaida mashabiki takriban milioni 1.2 wanatarajiwa kuja katika kipindi cha mwezi mmoja ujao kutizama michuano hii ya kombe la dunia. Kwa hiyo bila shaka yoyote biashara za hoteli zitashamiri, biashara za huduma za watu kulala, huduma za usafiri, madereva wa taksi wataweza kutengeneza pesa, na kutizama wafanyakazi wa huduma mbalimbali za mahoteli na kazi nyingine za kawaida kabisa.
Naam.
Wengi wanatoka Asia na Asia ya Kusini, lakini pia kuna jamii kubwa ya Waafrika ambao wako hapa, ambao wanafanya kazi, wamekuwa wakifanya kazi katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, na bila shaka yoyote wamekuwa wakituma pesa nyumbani ambayo ni faida kwetu kama Waafrika.
We binafsi Salim, timu gani ambayo unaiunga mkono? Naona kwamba hapa pengine kutokuwa na matumaini kidogo.
Kwangu mimi timu yoyote ya Afrika ambayo itakwenda zaidi hata ya robo fainali, kusema kweli itakuwa ni faraja kubwa sana kwangu na itakuwa ni mafanikio.
Timu zote zinazoshiriki bila shaka tunazitakia kila la heri. Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Kampeni zinazomalizika leo nchini Equatorial Guinea, ambapo zaidi ya wapiga kura 300,000 wanatarajiwa kupiga kura Jumapili hii katika uchaguzi mkuu nchini humo. Upinzani unatarajiwa kumpinga rais wa muda mrefu Teodoro Obiang Nguema ambaye anawania muhula wake wa sita mtawalia. Wajumbe katika mkutano wa COP27 nchini Misri wanajaribu kuharakisha makubaliano ya hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi katika siku ya mwisho ya mkutano huo Ijumaa hii. Mizozo imejikita katika jinsi ya kufidia nchi maskini zaidi kwa hasara na uharibifu unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Pendekezo la Umoja wa Ulaya la kupata mfuko maalum wa fedha kwa mataifa yaliyo hatarini zaidi linazingatiwa, lakini limekabiliwa na ushindani mkali. Taifa la Ukraine linasema vikosi vya Urusi vinaendelea kushambulia maeneo ya Ukraine usiku kucha na kuna ripoti za mapigano makali eneo la mashariki. Hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa ili kurudisha usambazaji wa umeme baada ya Urusi kushambulia kwa mabomu miundombinu ya Ukraine mapema wiki hii. Kwa sasa mamilioni ya raia wa Ukraine wanaripotiwa kukosa umeme. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Mwanamuziki tajika wa Bongo Flava Mbosso anatupa taswira ya safari yake ya muziki anapopambana na maradhi ya moyo. Naam, karibu tena. Ni mwanamuziki wa kizazi kipya na mashuhuri sana nchini Tanzania. Mbwana Yusuf Kilungi maarufu kama Mbosso anasifika sana kwa mziki wake na wa mahaba na maneno yanayotoka moyoni. Lakini Mbosso anaugua moyo wake. Hivi karibuni aligunduliwa kuwa na tatizo la moyo ambalo husababisha uchungu kifuani na kufanya mikono yake kutetemeka. Je, hali hii imeathiri vipi mziki wake? Mwanahabari wa kitengo cha afya Saida Swaleh alikutana naye mjini Dar es Salaam.
Moyo niache mileo nifurahi, nilipotoka majanga no manisha hii.
Yusuf Kilungi au kutambulika zaidi kama Mbosso Khan ana umri wa miaka 27 ila moyo wake unaugua.
Vipi ulijigundua kwamba pengine kuna kitu hakiko sawa mwilini, ikabidi uende kwa daktari kujiangalia?
Niliambiwa nina matatizo ya moyo. Mi sio msomi sana na sio mtaalamu sana. Niliambiwa tu mishipa yako kutoka kwenye moyo, mishipa yako inayopeleka damu sehemu zingine imeblokiwa na mafuta. Kwa moyo wako unashindwa kufanya kazi vizuri ya kusukuma hizo damu kupita kwenye mishipa.
Vitu ambavyo pengine baada ya kutambulika kwa ugonjwa wako umeshindwa kuvifanya.
Nikilala usiku naweza nikaamka nikaa nasikia huku maumivu sana hadi machozi yanatoka. Sometimes hadi nalia. Nasikia maumivu au napata ganzi za mikono. Mimi mikono yangu muda wote natetemeka. Unaona hivi ilivyo. You see? Ndio hivi muda mwingi inakuwa. Kwa huwa siwagi comfortable mbele za watu kuiweka labda mikono yangu mbele hivi, naweza nikaa nataka nishike hata kitu, niwe nafanya fanya kitu ili mtu asinotice kama anatetemeka. So niligundua hivyo kama natetemeka baada ya kuanza kupata akili ya utu uzima. Nikajaribu kuuliza wazazi wangu, wakaniambia ndivyo ulivyozaliwa hivyo. Hata kipindi unakuwa ulikuwa unavunja vunja vitu nini, yani naweza nikashika chupa ya chai nikaiangusha, kikombe cha chai nikaangusha au sahani. Kwa mara nyingi vitu vingi nilikuwa nafanyiwa.
Hali hii ya mikono yake kutetemeka nusura wakati mmoja ilimfanya ashindwe kuendelea kuimba.
Nilikuwa na show Mbeya, nilikuwa natakiwa ni perform na gitaa. So ulipofika muda wa kuperform na gitaa, nikawa nashindwa ku hold gitaa kwa sababu mikono ilikuwa inatetemeka sana. Kwa sababu kwanza nilikuwa na pressure ya show, alafu na yale maradhi yakawa yamenizidia pale kidogo. Ilikuwa ngumu sana kuperform mpaka nakumbuka meneja yangu ndo alikuja kuchukua gitaa akanipa, ndo nikaweza kushika. Nilikuwa nashindwa kuikota chini. Kuna asili ya kizunguzungu huwa inanitokea, lakini nikisha notice kwamba na hisi hiyo kizunguzungu, kuna namna ukishakuwa na experience ya kuperform, unajua kuna sehemu gani unaweza ukasimama ukazuga kama unaimba kwa feeling, kumbe unasubiri ukae sawa ukaendelea na performance. Hizo vitu zinatokea.
Mbosso alilazimika kubadilisha mtindo wake wa maisha na kuweka maanani ushauri wa daktari.
Naambia sana sana unatakiwa ufanye mazoezi, usile vyakula vyenye mafuta mengi. Wakaniambia pia kutokana una alama za sukari, upunguze vitu vya sukari. Kwa hiyo nakulaga sometime, unajua hivyo vitu kuna muda huwezi kuvikwepa ila asili ile kwa wingi sana. Kusema ukweli sio Mungu, nikionaga mishikaki nakula hata mmoja au miwili, japokuwa sitakiwagi kula ya sukari. Najitahidi kupambana nao pia, maana niliambiwa pia na dalili za sukari ambazo sio nzuri.
Kwa hiyo huwa nakunywa chai bila sukari, sinywi soda, lakini sometime nakunywa juice, fresh juice. Ikitokeaga nadra sana nakunywaga soda mara moja moja.
Mbosso anaugua ugonjwa wa moyo unaofahamika kama atherosclerosis kwa kimombo. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa nchini Tanzania asilimia 13 ya vifo vyote vinavyotokea nchini humo vinatokana na maradhi ya moyo na kupooza, duniani ikiwa inaathiri watu zaidi ya milioni 18.
Ewallah, Mungu kanipa nilichomuomba, mashallah, raha na wala sishiriki huba tulimeni.
Na tukiachana na hayo, tuangazie yaliyomo kule nchini Uganda ambapo ndege aina ya korongo ni nembo ya taifa hilo akionekana katika bendera ya taifa la Uganda. Lakini ndege hao maridadi wamo katika hatari ya kutoweka kwani mazingira wanayoishi yanaendelea kutumiwa zaidi katika kilimo. Isaac Mumena na maelezo kutoka Kampala.
Wana taswira ya madaa na umakini. Hii ni nembo ya fahari ya kitaifa na umuhimu wake wa kiutamaduni. Lakini ndege hawa wanastaajabisha, wanaweza kuwa miongoni mwa wachache wa aina hii ya korongo waliosalia katika kanda hii. Huku binadamu wakiendelea kujaza maeneo chepechepe kwa ajili ya shughuli za kilimo ili kukidhi mahitaji ya chakula ya idadi ya watu inayoongezeka, ndege hawa hawana maeneo ya kujenga viota na kuzaana zaidi. Korongo ni wanyama wenye tabia na wanaweza kurudi sehemu hiyo moja ya malisho. Hata kama mazingira ya sehemu hiyo yanabadilika badilika, ni hatari kwa maisha yao, kwa sababu sehemu zingine wakulima wanawawekea sumu kwa kuharibu mazao yao. Mwanasayansi huyu kwa muda wa miongo miwili amefanya kazi ya kuwalinda korongo. Ametembea sehemu mbalimbali ya nchi kuangalia ndege hao, kuwahesabu kila mmoja.
Where you find them, still where they nest.
Hizi ni ishara za hali ya mazingira. Unapowakuta mahala, inamaanisha bado kuna mimea ya asili ambayo inastahili kuwa makazi yao.
Still it is still in its similar the natural conditions.
Kudumisha maumbile ya hewani na pia maeneo chepechepe ndiyo yanaathiriwa zaidi na hewa chafu katika anga.
Wetlands here in Kabale contain a lot of peat.
Sehemu za kinamasi hapa Kabale imechanganyika na udongo mwingi wenye mbolea.
If you excavate peat and you open it up, it brings out a lot of these greenhouse gases.
Ukifukua mbolea na kuitoa nje, hii husababisha kuongezeka kwa gesi ya mkaa, na ndiyo maana kwa sasa tunakumbwa na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
And this is what we are now suffering, which is climate change.
Zaidi ya kuharibu makazi ya ndege hao, hali zingine zinatishia maisha yao. Katika baadhi ya visa, ndege hao kutengwa kwa ajili ya kuwa nyara ya mapambo na tuzo.
Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC. Iwapo hujaona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Wasiliana nami kwa mtandao wa Twitter kupitia Hamida Abubakar 7. Hadi wakati mwingine, kwa heri.